Baada ya kukamilisha ziara yake eneo la Afrika Magharibi ambako alikuwa anasaka uungwaji mkono katika azma yake ya kuwa mwenyekiti wa muungano wa AU, kiongozi wa ODM Raila Odinga alielekea kaunti ya Vihiga kuhudhuria hafla ya seneta wa kaunti hiyo Geoffrey Osotsi kurudisha shukrani kwa kuteuliwa kuwa mmoja wa manaibu vinara wa chama cha ODM. Kiongozi huyo akisema kuwa japo anaelekea katika muungano wa Umoja wa Afrika, ataendelea kushirikiana na uongozi wa chama hicho katika juhudi za kukiimarisha hata zaidi.
Juzi wazee wa bara la Afrika walikuja kwangu wakaniomba ati Raila, Afrika hii kuna shida, tuna shida kule Addis Ababa. Sasa jamaa yule anatoka, tunataka wewe mwenyewe uende pale katika African Union uyatayarishe. Nikatafakari kirefu sana, baadaye mimi nikasema basi niko tayari, si niko tayari niende kule, niende nifagie Afrika kwanza, sio sivyo? Lakini mimi niko wakati wote pamoja na nyinyi.
Aidha, kiongozi huyo ambaye alitangaza kujiondoa katika siasa za kitaifa, sasa akimkashifu aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kwa kuendelea kupinga serikali ya muungano na kumtaka kusalia kimya haswa baada ya kuondolewa afisini.
Tendawili, mtego wa panya huingia waliomo na wasiokuwemo. Halo, halo, mtego wa panya huingia waliomo na maana yake ni nini? Maana yake ni nini? Hiyo ndio hiyo mtego Gachagua alikuwa kule kwa State House, ati ya baba mtego, ati hakuna mambo ya handshake, hakuna mambo ya nusu mkate. Ako wapi sasa Gachagua? Ako wapi?
Viongozi kutoka mirengo yote ya kisiasa waliohudhuria hafla hiyo wakisisitiza kuwa wanaunga mkono azma ya Odinga katika safari yake ya kuelekea Addis Ababa kuwa kiongozi wa muungano wa Afrika.
Kama wana Kenya Kwanza tunasema ya kwamba Rais Daktari William na sisi tukiwa nyuma yake tuna support baba katika kiti cha AU. Wale mawaziri pia wapya wako katika serikali ni ishara ya kwamba Kenya ni nchi yetu sisi wote.
Na japo viongozi wa chama cha ODM wamepigia debe ushirikiano kati ya chama hicho na serikali, wamesisitiza kuwa wataendelea kuikosoa serikali inapokwenda visivyo katika kuwahudumia Wakenya. Immaculate Karimi, Undugu TV.